Gladys Tarus, msichana mwenye umri wa miaka 20, ana machungu baada ya kupita mitihani na majaribio yote ya kujiunga na kikosi cha wanajeshi wa Kenya. Machungu yake yanatokana na yeye kutemwa dakika za mwisho kwa kiegezo eti yeye ni mjamzito.
Sasa wakanipea daktari, tukakuja tukaenda mpaka Mediheal. Kufika Mediheal wakaanza wakanipima mkojo ni negative, wakatoa damu ni negative, wakapima tena wakatest ultrasound na kutoa picha, hakuna kitu. Wakanipea hiyo picha na barua na nikarudi RTS.
Gladys anadai kuwa kuna njama inayotekelezwa na baadhi ya wanajeshi waliomchuja, kwani hata baada ya juhudi zake za kuandamana nao katika hospitali ya rufaa ya Eldoret, hospitali ya wilaya ya Uasin Gishu na nyingine ya kijeshi, na kupatikana kuwa yeye si mjamzito, wanajeshi hao waliambulia kumpa nauli ya shilingi 1000 na kumwambia eti nafasi yake imechukuliwa na kwamba ajaribu tena mwaka ujao.
Rudi nyumbani. The time tukakuja Kakamega. Kufika hapo wakafukuza askari wengine wenye maofisa, yani the rest of the officers wenye tulikuwa nao, wakaambia mtoke except the nurse, only the nurse na hawa wakubwa wawili, na wakaita polisi hapo kando, wakanisurround, alafu wakaniambia wewe utarudi nyumbani, nafasi yako imechukuliwa na mwingine. And already I had been given the service number which is 109524 Air Force.
Gladys sasa anashuku kuwa huenda nafasi yake ilinyakuliwa na familia ya matajiri, kwani yeye hana la kuwapa licha ya kutoka kwenye familia ya wasiojiweza. Hapo jana baadhi ya maafisa wakuu wa kijeshi walijitokeza na kujipiga kifua eti hamna masuala ya ufisadi ndani ya idara hiyo. Tangu zoezi hili nzima lianze, kumekuwa na taarifa mbalimbali kuhusiana na Wakenya kutapeliwa pesa zao kupitia ahadi finyu za wao kupata ajira. Hili la Gladys sasa ni tofauti kabisa. Waliohusika wanadaiwa kuwa ni wanajeshi. Wanajeshi waliomchuja ili kutoa nafasi yake kwa jamaa zao. Je, haki itatendeka hata baada ya msichana huyu kuthibitishwa kuwa sawa na madaktari watatu? Mohammed Ali, KTN Leo, Nairobi.